Naam, habari yako. Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya mimi Bwana Nyalusi, ama kwa majina wanaitaga Mwalimu Nyalusi. Nataka nikufundishe leo kugawanya. Hesabu rahisi zaidi za kugawanya ambazo kwa mwanafunzi mdogo, mtoto ambaye anajifunza, waga zinampiga chenga. Kumbe leo tunajifunza kugawanya. Sasa unajua kwenye kujifunza tunaanzaga na vitu vidogo au vitu virahisi, tunaenda vitu vigumu. Sasa nikufundishe kitu kirahisi kwanza, video ijayo nitakupa vitu ambavyo vigumu kidogo. Sasa kugawanya namba za leo tunajifunza namba zenye masifuri. Yaani jamani, ukiona neno sifuri, ukiona namba zina masifuri, furahi, ni rahisi sana kuzigawanya. Namba za masifuri, nimeandika masafuri, masifuri. Umeona eh? Tufanye mfano mmoja, namba yenye masifuri alafu naambiwa wagawanya. Eti kwa mfano umeambiwa hivi, gawanya namba kubwa lakini na masifuri, labda 200,000. Umeona eh? Gawanya kwa 10,000. Umeona eh? 10,000. Au tusiandike 10,000, mtoto asije akachanganyikiwa. 10,000 tunaweka 1,000. Umeona hivi? Hii ni 200,000 gawanya kwa 1,000. Sasa kwa kawaida watoto walio wengi wataanza kugawanya kwa njia ndefu, aandike hivi, aandike hapa 200,000 namna hii, aandike 200,000, aanze kusema hapa nje pana 1,000, aanze kujiuliza kwa mbili inagoma, kwa ngapi, kwa mpaka kwa 2,000, aanze kuandika mbili huku. Yupo sawa, lakini unapoteza muda, alafu unatumia nguvu kubwa. Usibebe mzigo wa punda. Napenda kuambia wanafunzi wangu usibebe mzigo wa punda. Kama punda yupo mpe. Kama punda yupo mpe mzigo, wewe chukua kama mzigo kako kadogo, achia punda mzigo mzito. Sasa hii njia tumesema ni ngumu mno, basi tutumie njia rahisi ya kugawanya hizi hesabu. Unafanyeje? Cha kwanza, mwambie mtoto aandike hii namba ya kwanza inayoonekana, hii ya kwanza inaonekana si 200,000, aandike hivi 200,000 au 200,000, wenyewe wanaitaga 200,000. Halafu tendo la kugawanya aliandike over au juu ya. Andike hii namba hapa 1,000, 1 0 0 0. Halafu mwambie hivi, kila sifuri aikate na sifuri yenzake. Zikiisha acha ziishe. Kwa mfano wangu ni kwamba umeona hii sifuri na hii sifuri zikate, kusema kata huyu, kata na huyu. Zikikatika zimeenda mazima, hazitaonekana tena. Hata kwenye jibu hazitaonekana tena. Umeona? Baadaye kuna sifuri nyingine hapa chini. Sifuri ya pili na sifuri ya pili. Umeona? Haya, kuna sifuri nyingine imebaki hapa chini. Kuna sifuri hii na sifuri hii. Chini sifuri zimeisha, juu sifuri bado zipo. Sasa kwa kuwa chini sifuri zimeisha, tunaishia hapo hapo. Tunachukua namba iliyobaki ambayo ni hii hapa, 200. Oh, kumbe jibu ndio hili 200. Wewe kata zako hizo sifuri, kitakachobaki ndio jibu. Umeona? Sasa kama hii njia ni rahisi namna hii, kwa nini uko maana ile njia ndefu uandike 200,000 uanze kugawanya sijui kwa mbili, itakusumbua sana. Sasa kama umenielewa kwenye mfano, acha comment hapo chini kama mwalimu nimekuelewa. Lakini pia kuna hili swali, ukilifanya ukawa kwanza kuliandika kwenye comment jibu lake, sitakuacha bure kwa sababu najua umenifuatilia, umenielewa. Pana namba hii hapa 40,000, 40,000 tunaigawanya kwa 2 0 0 0, 20,000. Yaani kwa mtu mwingine kwa kuangalia tushapata jibu. Eh bana, usisahau kusubscribe. Hili jibu lake ni nini? Comment yako ihusike. Mtu wa kwanza kama kawaida yake zawadi ipo. Sababu nifuatilia, kuna hesabu zingine zinakuja ni ngumu kwa mwanafunzi, lakini ni rahisi sana ukiwa na mimi. Usiponifuatilia utazielewa. Bye bye.